Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna msemo mmoja huwa unasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Na siku zote mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba siku zote mficha uchi huwa hazai, si ndio? Lakini pia kuna msemo ambao uliongezeka ambao huwa una maana kubwa sana, unasema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi liko linakuja. Kwa hiyo ni msemo ambao ukisikiliza kwa umakini mkubwa sana ina maana kubwa sana, ingawa huwa tumechukulia kwamba ni misemo tu ambayo ilitungwa na mababu zetu, ilitungwa na watu ambao wameshapita huko nyuma, na vijana wa rika letu mara nyingi sana tumekuwa tukichukulia kawaida, tunasema just ni msemo tu, hauwezi kuwa na madhara yoyote wala hauwezi kuwa na maana yoyote kubwa. Lakini kuna muda mwingine ukiifuatilia sana hii misemo unaweza kupata maana ya kile kitu ambacho ulikuwa ukikiwaza, hasa ile ambayo unaambiwa kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Lakini kwa nini walisema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua? Eti ni kweli asiyeficha uchi huwa hazai? Basi ungana nami twende mpaka mwisho story hii ambayo nimekuletea siku leo, ambayo kwa akili yako na utu uzima wako, lakini kwa uelewa wako unaweza pia kuitathmini kwa upande wako, ukaona je, hichi kitu kinaweza kikaa kina ukweli ndani yake au ndo vile lisemwalo lipo kama alipo laja. Kuna story ambayo ilisambaa sana jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha Soudy Brown kwamba amepewa sumu na wakasema kwamba yuko hoi mahututi, kitu ambacho watu wengi sana kilitushtusha because mimi nilikuwa na shoki kubwa sana kwa sababu nampenda Sudi, by the way, ni mtu ambaye tunamuona kazi ambayo anafanya, ingawa anafanya kazi ya kuhatarisha maisha yake, lakini kuna utamu fulani huwa tunaipata kupitia kazi zake. Lakini pia ni mtu fulani ambao anaibua vitu vingi sana tunaviona katika jamii, na mwisho wa siku vinakuwa vina ukweli, hata kama vinakuwa vina uongo, lakini kunakuwa kuna asilimia ya ukweli ndani yake. Kwa hiyo ni mtu ambao tumekuwa tukimfuatilia sana, na ukiangalia na mheshimu kwa sababu pia tupo katika tasnia moja ya habari, ni mtu ambaye pia ana mchango katika tasnia yetu ya habari. That's why tunasema kwamba Sudi, hata kama ikitokea leo tunasikia kifo cha Sudi, wengi wetu tutaumia, ingawa tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ifikie hatua hiyo ya kumuondosha mapema katika dunia hii, kwa sababu bado tunamhitaji, bado kuna mengi ambayo tunahitaji kupitia yeye na karia yake ya utangazaji. Kwa hiyo story hiyo iliumiza watu wengi sana kiukweli. Watu walikuwa na nani shauku, inakuwaje jamani, mbona hivi Sudi amekuaje, kwani tumefika huko? Ina maana hiyo tarehe 1 siku ya wajinga duniani ndio imekuwa kweli konki kiasi hichi mpaka tunafikia hatua kufikishana hapo. Watu wengi sana waka kama vile wanajiuliza, lakini Clouds FM walikuja kukanusha taarifa hiyo. Wacha nikupatie taarifa ambapo ilitoka na mpaka kufikia hatua ya Clouds FM kuja kuikanusha. Kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, ambao anatumia @MangeKimambi_, aliposti picha ya Soudy Brown na akaandika kwamba habari zilizonifikia hivi punde ni kwamba Soudy Brown kapewa sumu na yuko hospitalini mahututi, kadondoka jioni hii. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilishtua watu wengi sana kiukweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wakaanza kuposti, oh jamani, Sudi yuko hoi, Sudi yani Sudi huko hali yake tete, sijui nini. Stories zilikuwa nyingi kiasi kikubwa, unajua, sababu ukizingatia Sudi ni mtu ambaye watu wengi tunamfahamu, watu wengi tunamfuatilia, wengi kabisa ambaye tumekuwa tukipata vitu vingi. Chanzo chetu cha habari saa nyingine kinakuwa ni Sudi, si unajua. Lakini sasa watu wengi waliumizwa na kile kitendo cha kuambiwa kwamba Sudi amepewa sumu. Wengi wakawa kimuuliza Mange katika comments, lakini Mange alikuwa hajibu comments za watu. Kwa hiyo ni story ambayo ilisambaa sana kwa kiasi, kwa muda mfupi. Yaani ilikuwa imeshaenea katika mitandao mingi ya kijamii, na tunaweza tukasema kwamba ilisambaa hasi Tanzania tu peke yake, hata kwa wenzetu huko nchi za jirani, na imani waliiona hii story na kusema kwamba why Sudi imekuwa hivi. Na wengi wetu tulikimbilia katika akaunti yake ya Instagram kuangalia labda ni nini kinaendelea, na ambavyo unajua kama waga tunaweka kwenye akaunti za watu waliokufa, ukisikia tu kwamba fulani amefariki, unaenda kwenye akaunti yake kusema hii jamani umeenda, itakuwaje kwa huyu ambaye watu wamesema amempa sumu? Nakumbuka hata kwenye msiba wa ndugu yetu Ephraim Simon Kibonde, baada ya Ephraim Kibonde kupata taarifa amefariki, watu wengi sana walikimbilia kwenye akaunti yake, na hili limekuwa ni tatizo la watu wengi mara nyingi sana. Ni jambo la kawaida tunapoenda katika akaunti zao kuangalia labda ameposti, labda amezushiwa, lakini inakuwa kabisa imeshakuwa confirmation kwamba amefariki, yani imeshakuwa confirmed kwamba amefariki, lakini tunaenda pia kwenye akaunti yake kutoa pole, kitu ambacho mi huwa kwangu naona kama sasa jamani mtu ameshafariki, hii kwenye Tunaenda kutoa pole ya nini sasa hii jamani, tu umeenda na uzuri wako na nini, ni vitu ambavyo huwa vinatokea. So watu wengi sana tulikimbilia kwenye akaunti ya Soudy Brown kwenda kuangalia labda nini kinaendelea, lakini sasa Soudy tuliona hakupost chochote, na mpaka dakika hii napokuletea story hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Soudy Brown, post yake ya mwisho ni siku moja imepita. It means kwamba ilikuwa ni jana labda kabla ya kupewa sumu hiyo ambayo inasemekana labda alipewa, na post yake ya mwisho ilikuwa ni tangazo la Tatu Mzuka, kwa sababu tunafahamu kwamba ni brand ambassador wa Tatu Mzuka ambaye anaitangaza Tatu Mzuka, si ndio? Sasa tulivyoona vile watu tukaona sasa mbona hivyo? Soudy akaagi muda. Soudy hawezi kumaliza masaa matatu hajaposti kitu. Si unafahamu eh? Hata ukipita katika akaunti yake utaona posti zake zinazidiana dakika. Saa ingine hata sekunde, sekunde hii kaposti, sekunde hii kaposti, umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kuona vile watu wengi kama vile walikuwa na shauku ya kujua ni nini kinaendelea, ndipo ambapo Clouds FM wakawa wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia Clouds FM TZ, wakaposti picha ya Soudy Brown alafu wakaandika hivi: kuna taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kumuhusu mtangazaji na mfanyakazi wa Clouds Media Group Soudy Brown kuwa yupo mahututi, amepewa sumu. Taarifa hizi si za kweli, tunawaomba utulivu. Soudy Brown yupo salama na amepumzika nyumbani kwake. Ilikuwa ni caption hiyo ambayo ilipostiwa na Clouds FM katika ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia @CloudsFMTZ. Watu wengi sana walikuwa shocked, na baada ya taarifa hii ya Clouds na ni pressure zao zilishuka, na wengine wakawa kama vile wamesema da, afadhali imekuwa hivyo, kwa sababu wengi walikuwa wanawaza jamani, nani kampa Soudy sumu? Nani ametaka kumfanyia Soudy hivyo? Unajua, kulingana na kazi ambayo anafanya Soudy, vitu kama hivi hata ukisikia vimetokea unaweza kusema labda ni kweli, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa chanzo cha habari cha kufukunyua matatizo ya watu wengi sana. Huwa ajali wewe ni nani, sijui wewe una cheo gani, wewe ni nani, mara zote amekuwa ni mfukunyuku, tunawaitaga hivyo. Anafukunyua tu, analeta ili mradi nyie mjipatie umbea, lakini mwisho wa siku maisha yake yanakuwa yako hatarini, si unajua eh? Ingawa sio lazima wote tukae waandishi wa habari za kawaida. Kuna habari zingine huwa zinakuwa ziko kimya, lazima wapatikane watu kama kina Soudy Brown waweze kutuletea, na tuko proud na mtu kama Soudy Brown kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya tunafahamu mambo mengi ya mastaa mbalimbali, hata yale ya nyuma ya pazia. Unakuta mtu tunamuona usoni yuko hivi, lakini kuna jambo kubwa au baya amelifanya huko nyuma, lakini mara zote imekuwa kupitia Soudy tunakuta tunapata kuelewa, tunapata kujua kwa haraka na mapema zaidi lile swala. Na mara nyingi Soudy amekuwa akileta jambo, unakuta tena ambaye mwenye jambo anakuja na kiri, ni kweli labda swala hili lilitokea kwa namna moja ama nyingine, niliteleza au nilifanyiwa na mtu pasikujua au ilikuwaje. Kwa hiyo we are so proud kuwa na Soudy katika tasnia ya habari kwa sababu ni mtu ambaye anafanya makubwa mengi tunaweza kuyafahamu. So watu wengi walikuwa shocked baada ya taarifa hiyo ya Clouds FM, watu kama vile pressure zao zikashuka. Lakini je, unadhani kupost kwa Clouds FM hivi ndio kumefanya watu wengine wameliacha hili swala? Kwa sababu mpaka dakika hii hatujaona post ya Soudy Brown na si kawaida yake. Hapo ndipo ambapo nikakwambia kwamba siku zote wanasemaje, lisemwalo lipo na kama alipo laja, lakini pia mficha maradhi kifo humuumbua. Zilikuwa ni comment za watu na kusema kwamba Clouds FM mmekuwa ni watu ambao linaweza likatokea jambo mkakaa kimya, alafu mwisho wa siku mnakuja mnatuambia. Na comment zilikuwa kama ifuatavyo. Mrisho Mpoto pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walicomment katika page hiyo, akasema du, wasaidizi wa shirika la Wambea tunaomba picha ya huko nyumbani usiku huu ili tuweze kujua Soudy anaendeleaje. Lakini kuna mwingine alisema akasema kwamba dada wa taifa kalishwa matango pori kasahau leo ni siku ya wajinga, kwa sababu posti ilipostiwa jana na kama ambavyo unafahamu ilikuwa ni siku ya wajinga. Lakini siku ya wajinga inaanzaga tarehe 31 saa 6 usiku mpaka saa 4 asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 4. Sasa hii posti ilipostiwa jioni kabisa, hapo ndo utashindwa kuelewa kwamba ulikuwa unaendelea ule wa April Fool au ilikuwaje. Lakini pia kuna mtu mwingine alisema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi lipo njiani. Alisikika mlevi mmoja pale Liquid Pub akisema. Huyu alicomment akasema mnaachaga mambo baadaye mnaongea, semeni mapema watu wawape msaada. Acheni unaniliu, kwa nini asijibu yeye mwenyewe mpaka mumjibie? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwake wapi nikamnyampie mwenyewe nikajua kinachoendelea. Kuna mtu mwingine alisema comment akasema kuwa salama naweza nikaamini, ila hapo kupumzika nyumbani kwake hapana ise, bora hata angeposti kupitia ukurasa wake tungeelewa nini kinaendelea. Kuna mwingine amecomment akasema aposti mwenyewe tuhakikishe kama kweli yuko salama. Kuna mwingine alisema kwamba tunaomba akanushe mwenyewe kwenye peji yake ndipo ambapo tutamuelewa. Hada mange bana, au mnatuficha jamani, sio mzima, si mtuambie tu ukweli. Kuna mwingine alicomment akasema Tutajua tu maana Soudy Brown hawezi kukaa masaa matatu hajaposti umbea wote. Clouds FM msitufiche. Mwingine alisema afadhali maana usiku ulishaanza kuwa mrefu jamani. Mimi nampenda Soudy. Comments zimekuwa ni nyingi na watu wengi sana wamepita pale katika ukurasa wa Soudy pia. Posti yake ya mwisho inasoma siku moja iliyopita na aliposti posti ya kupromote nani Tatu Mzuka, ambapo tunafahamu kwamba yeye ni balozi wa Tatu Mzuka na amekuwa akipromote vitu vya Tatu Mzuka. Kwa hiyo si kawaida kwa Soudy kuweza kukaa muda wote huu hajaweza kuposti kitu chochote. Hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana walijaji na watu wakasema kwamba hebu acheni kuficha maradhi, baada ya hapo kifo kije kuwaumbue. Tutaendelea kufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea, tujue nini kinaendelea katika sakata hili la Soudy Brown. Endapo Soudy ataposti kitu chochote, hatutosita kukufahamisha kwamba Soudy hatimaye ameposti kupitia ukurasa wake na labda yuko okay kama ambavyo Clouds amesema. Lakini wewe unaweza kuwa pia una mawazo yako, unadhani hili swala kwa upande wako unaliona vipi, na utaweza kuweka comment yako hapo, alafu sisi tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Itwa Bab Girl Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Asante.